Oh, Yesu Kristo mwamba wa dunia. Oh, ulinifia msalabani. Yesu Kristo ukaifia Tanzania. Hata wewe hapa amekufia Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukiweza kusimama tuimbe pamoja. Nisaidie hata kuomba ndani kwa ndani, mwambie Mungu nashukuru. Haleluya, asante Yesu, mfalme wa dunia yote, viongozi wote wako chini yako. Haleluya. Pokea utukufu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bila shaka umeamka na Mungu amekupa neema na afya njema. Hata kama ni mdhaifu, neno la Mungu liko karibu na wewe. Hebu lipokee kwa imani ili liondoe shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi ya 107 mstari wa 20 nasema, ulituma neno lake kuponya na kuwatoa watu kwenye maangamizi yao. Chochote kile ambacho kimekuwa mateso kwako, ukiamini neno la Mungu litakuponya. Na mimi nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, ukisubscribe, ukicomment na kushare vipindi vyetu vya Bado Kuna Tumaini pamoja na kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Mungu wetu ni mwema mno, siku zote anatuponya kupitia neno lake. Na mimi ninaamini ya kwamba mafundisho yanaendelea kukubariki. Tumepata shuhuda za wengi wakisema mafundisho yanawajenga na kuwaimarisha sana. Mungu akubariki pale ulipo, na wewe unayetuombea, Mungu aendelee kukubariki na kukuinua zaidi. Mwambie Mungu atupe maarifa zaidi na akili zaidi ya kujua ni namna gani tutaujenga ufalme wake kupitia vipindi vya mtandaoni na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo ni siku ya tarehe 28. Ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa neema ya Mungu niko mbele yako mtumishi wa Mungu Daniel Kitua kukuletea ujumbe leo. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Lakini kabla ya kusoma maneno haya, tafadhali tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa kuniamsha salama na kunipa afya njema. Naomba upendo wako na nguvu zako juu ya mtu huyu anaposikiliza neno lako. Mpe nguvu ya kuelewana na neno lako na ukampe kujua lile neno linakwenda kujenga nini kwenye maisha yake, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Waamuzi 13 mstari wa 4 mpaka ule wa 6 imeandikwa, basi sasa ninakuomba usinywe divai wala kileo wala kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Mimi sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ni kisa cha kuzaliwa kwa Samson. Samson, haleluya, mwana wa Manoa. Mwana wa Manoa. Manoa alikuwa na mke wake ambaye alikuwa tasa, hakuwa amezaa. Na pamoja na kwamba hakuwa amezaa, Manoa alikuwa mwaminifu sana, akijitahidi kumbembeleza na kumtunza mke wake katika hali aliyokuwa nayo.
Unajua, kama kuna watu wanakuwaga na mateso na maumivu mazito ni wakina mama wanapokuwa wamekosa kuzaa watoto. Kwa hiyo alikuwa na manunguniko katika moyo wake, kwa sababu gani yeye hawezi kuzaa? Lakini unapochunguza kwa undani utagundua huyu mama alikuwa amefungwa tumbo lile kwa makusudi maalum ya Mungu. Kipindi hiki ni kipindi ambacho tayari taifa la Israeli limeingia katika nchi ile ya ahadi ya Kanaani, na wametawanyika sawasawa na urithi wa makabila waliokuwa nayo. Na katika kuishi pale, kumbuka waliyafukuza makabila saba yaliokuwa yanaishi katika lile eneo. Kwa hiyo walipoishi pale walitegemea kuishi na kuwa na amani na ushindi kama wangelishika sheria ya Mungu. Kumbuka, sheria ya Mungu ndio inayompa mtu kutawala na kumiliki. Nje ya sheria ya Mungu hakuna kutawala na kumiliki. Kwa hiyo kila Israeli ilipokosea sheria ya Mungu, maadui walitoka upande mmoja au mwingine na kuwashambulia na kuwapiga na kuwachukua mateka. Kwa vipindi tofauti tofauti, baada ya kufa Yoshua, ndipo wakaanza waamuzi wakitawala kwa miaka waliojaliwa kuishi katika vipindi tofauti tofauti. Biblia inasema ilifika kipindi ambacho Wafilisti walikuwa wakiwatesa sana wana wa Israeli, na wamepita waamuzi wengi. Lakini Biblia inazungumza, ukianzia ile sura ile ya 11 utaona mwamuzi mwingine pale alikuwa Yefta, lakini anakuja mwamuzi anayeitwa Samson. Lakini huyu Samsoni anazaliwa na mama ambaye alikuwa tasa na baba alikuwa mzee kikongwe. Kuna siri sana hapa katika kuzaliwa kikongwe, kuzaliwa na mtu aliye kikongwe baba na kikongwe mama. Tunaona hata Yohana Mbatizaji alizaliwa na baba akiwa kikongwe na mama alikuwa kikongwe. Hii tutakuja kuieleza siku nyingine, wakati mwingine. Lakini leo ninataka nikuambie habari ya mnadhiri wa Mungu. Mnadhiri wa Mungu ni mtu ambaye amekuja kwa kusudi maalum alilopatana na Mungu wake kuja kuliishi na kulitenda huku duniani. Na hii nataka nikuambie wazi, kila mmoja huku duniani ni mnadhiri wa Mungu kwa kusudi lake. Ingawa sheria na taratibu zinatofautiana, lakini nataka ufahamu wewe ni mnadhiri wa Mungu. Kama utakaa na kutulia, utaona kuna kitu maalumu ambacho Mungu alikusudia huku duniani uje ukitimize. Na huo ndio msingi na sababu ya kuumbwa na kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alikuwa katika kazi zake za kawaida mashambani, lakini kukaja upepo ukamzingira na mtu akatokea. Yule mtu alipotokea akamwambia habari ya kwamba atachukua mimba na kuzaa, lakini anapewa tahadhari kwamba kuanzia sasa usinywe divai ya aina yoyote au majimaji yoyote au kimiminika chochote kinachotokana na tu mti wa mzabibu. Inawezekana zamani hakukuwa na maarifa mengi kama yaliyopo sasa. Watu walikuwa wanatengeneza pombe kupitia mzabibu tu, lakini siku hizi mahindi yanatengeneza pombe, ndizi inatengeneza pombe, sijui ugali unatengeneza pombe na kadhalika. Kwa hiyo anaambiwa asinywe kileo chochote, na atakapokuwa amemzaa huyo mtoto, tangu day one mpaka maisha yake yote asimnyoe nywele. Kwa nini? Sio kwamba nywele ndio zilizokuwa zinaleta ushindi, bali nywele na pamoja na lile agizo lilikuwa linamtiisha huyu mtu aweze kusimama kwa kuogopa na kutekeleza kile alichoambiwa na Mungu. Na Mungu siku zote anapotaka kufanya kazi na mtu, anaweza akampa sharti ambalo mwingine hajampa. Lakini lengo la Mungu ni kutaka kupima kiwango cha imani. Adamu na Hawa walipewa sharti dogo tu, wasile matunda ya mti wa katikati, siku wakila watakufa. Na walipopoteza matumaini ya kuamini alichosema Mungu, si kwamba tu walikufa mwili, lakini walianza kufa kiroho. Tafsiri yake ni nini? Uhusiano wao na Mungu ulipotea tangu wakati ule walipokula lile tunda. Mungu huweka sheria yake katika vitu, katika kutafuta utii wa wanadamu. Unajua Mungu ni pendo, lakini ili na sisi tuoneshe tunampenda, Mungu huwa anafunga pendo lake kwetu kwa kutupa mambo madogo madogo ambayo yanasimama kama amri au sheria, ili kuonyesha namna gani na sisi tunampenda na kumtii. Ndio maana Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ngoja nikwambie, amri nyingi anazozileta Mungu kwa wanadamu hazina hasara yoyote kwake au kwetu.
Lakini Mungu anaziweka zile amri kama ishara ya kuhakikisha upendo kwa wampendaye upo sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kuna amri nyingine ninazitazama, unaziona kabisa kwamba hizi ni za kawaida sana, lakini kupitia hizo ambazo za kawaida ndizo ambazo tumekosa sana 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 na kumuuzi Mungu na kumkasirisha Mungu. Unajua yale tukiyafanya hayamtii hasara yoyote Mungu, lakini yanapoteza ile thamani na upendo wa Mungu kwetu. Kwa maana ni kama unajionyesha mbele za Mungu hutaki kufuata na kutii. Ndio maana hata katika ndoa Mungu alitoa sheria kuu mbili tu. Hizi nyingine zote ni mbwembwe zetu tu. Lakini Biblia inasema ewe mwanamume mpende mke wako, na mwanamke anatakiwa amtii mume. Sikiliza, sisi kanisa kama bibi harusi tunachotakiwa tumpende Mungu. Tunachotakiwa ni tumtii Mungu. Sisi hatuna uwezo wa kumpenda Mungu kwa kiwango kinachoweza kutosha kuthibitisha kazi alizozifanya kwenye maisha yetu, lakini tumeitwa kutii, na ili kutii Mungu ameweka sheria ndogo ndogo ambazo katika hizo tukiziishi tunakuwa tumemfurahisha Mungu. Ngoja nikwambie, mahali popote penye kutii upendo upo. Ndoa nyingi hazisimami kwa sababu utakuta chanzo kikubwa aidha mwanamke hamtii mumewe. Mimi ninajua mwanamke yeyote anayejua kujinyenyekeza na kumtii mume wake, mwanamume obviously atampenda tu, wala huna gharama ya kufanya vitu vingi na kujipodoa si na nini na nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitii mwanamke, ukitii mume atakupenda tu. Kanisa limeitwa kutii. Kanisa ni wanafunzi, tunaitwa wanafunzi wa Kristo. Na siri na sifa ya mwanafunzi mzuri ni yule ambaye ni mtii kwa mwalimu na sheria zinazomzunguka. Kwa hiyo Mungu anamwambia kupitia malaika mke wa Manoa kwamba usinywe aina yoyote ya divai, na hata huyo mtoto atakapozaliwa umhakikishie, unamuimbia huu wimbo kwamba haruhusiwi kunywa chochote cha mzabibu, na umwambie ya kwamba hapaswi kunyoa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ndio mnaziri wa Mungu, na tunajua yaliyotokea kwa Samsoni baada ya kuasi ile sheria ya Mungu. Samsoni nguvu zote ziliisha. Sio kwamba mwili ulikosa nguvu, lakini ule uhusiano na connection aliyokuwa nayo na Mungu ilitegemea utii sana wake, na Mungu alikuwa analeta connection kupitia zile nywele zake, kwa sababu Mungu aliamuru zitumike kama kipitishio cha mamlaka na nguvu na uwezo juu yake. Tumepoteza mengi ya Mungu mazuri ambayo tulikuwa tumekusudiwa tuyapate kwa sababu tumevunja sheria ndogo ndogo nyingi. Kuna mwimbaji mmoja alisema, alionyesha simba, sijui kuna wanyama wakali, kuna magari, ikaonyesha jinsi ambavyo hayakuua watu wengi kama mbu ambaye ni dhaifu sana, ukimshika tu anavunjika vunjika, lakini amekuwa sababu ya kuua wa mamilioni ya watu na dunia ina taharuki kwa ajili ya mbu. Na hivi ndivyo ilivyo mambo madogo madogo ambayo Mungu aliyatumia kama makatazo kwenye maisha yetu. Hayo mambo ambayo sisi tunayaona mepesi na tunatake easy, hayo ndio mambo ambayo yanatusababisha tupoteze uhusiano wetu na Mungu. Samsoni alipopoteza uhusiano wake na Mungu ni pale nywele zake zilipong'olewa. Na zilipong'olewa, hasara aliyoipata, jambo la kwanza alitobolewa macho, lakini akasaga, akawa mtumwa wa kuwasagia wale watu ngano kwa msimu mzima wa mavuno yao, mpaka alipokumbuka kwamba alikosea Mungu akatubu, na nywele zilipoanza kuota ndipo Mungu akamkumbuka. Na Samsoni akamwambia Mungu, najua siwezi kurudi kama zamani, lakini ninaomba nife na maadui zangu, rudisha zile nguvu zangu kwa sehemu tu, watakapokuwa wananidhihaki na kadhalika, nife pamoja na adui zangu. Sasa usingoje hatua ya kutobolewa macho na kuwa mtumwa wa adui. Hebu kaa na kushika sheria ndogo ndogo ulizopewa na Mungu wako. Mungu anazo sheria nyingi, na kwa sababu kila mmoja ni mnadhiri wa Mungu, Mungu hana sheria zinazofanana. Na ndio maana leo kumekuwa kuna shida kuu. Unajua kuna sheria zilizokuwa zinawahusu Waisraeli tu, na kuna sheria zilizokuwa zinawahusu watu wa imani, na kuna sheria ambazo zilikuwa zinawahusu watu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Haleluya. Hii inasikitisha sana. Leo kumekuwa na sintofahamu miongoni mwa watu wanaojiita manabii, watu ambao wanasema wanasikia kutoka kwa Mungu. Wamejaribu kuwatwisha watu mizigo mizito ya vitu ambavyo waliambiwa wao kwa ajili ya unadhiri wao na Mungu, na havikuwa vitu vya jumla. Na ndio maana nataka nitoe angalizo kwa nyinyi watu wa Mungu. Hebu jaribuni kufuatilia kila ambacho mnasema mmesikia. Jaribuni kukaa nacho kwenye maombi mkitaka kujua uhakika. Je, hiki kitu ni cha watu wote ama hiki kitu kinanihusu mimi? Nisikilize mtu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji alipofikisha miaka 12 alihamishwa akapelekwa kuishi mwituni. Chakula chake kilikuwa ni nzige na singa za ngamia, na alivaa ngozi za wanyama. Hakula chakula cha kawaida, alikula protein, alikula vitu vya protein zaidi sana. Hakula chakula chote cha wanga. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana Mungu alikuwa anataka, unajua chakula cha protini kinakuza sana ile hali ya ufahamu na akili. Watu wengi wanaokula vyakula vya protini wana akili nyingi na kumbukumbu nyingi. Ukiangalia watu wanaotoka katika mikoa ya kanda ya ziwa, kwa sababu kuna samaki nyingi na aina ya vyakula vyenye protini nyingi, watu wengi wanakuwa na akili kuliko ni watu wanaoishi kwa kula ugali mkubwa na kadhalika. Kwa nini? Protini ina nguvu ya kutengeneza ufahamu wako na kuwa na kumbukumbu na kutengeneza utulivu na usikivu kwenye akili ya mtu. Kwa hiyo aliwekwa kule polini, lakini alikuwa anapaswa asikilize kwa makini, kwa kuwa Mungu alikuwa ni mnadhiri wake huyu. Kusudi la huyu mtu alikuja kutengeneza njia ya Bwana. Kwa hiyo kama angekosea, kumbuka hakukuwa na mitandao yoyote ya mawasiliano. Yesu angekuja, asingepatikana mtu wa kuwa shahidi kueleza kile ambacho huyu Yesu amekuja kukifanya. Kwa hiyo alimchukua, kwa hiyo alimweka kama aina ya kifungo ili apate muda wa kutulia na kumsikiliza Mungu peke yake bila kuleta machanganyo. Lakini ukiangalia pia huyu Samsoni anaambiwa yeye sio Israeli wote, anaambiwa nywele asinyoe. Kuna watu wengine eti wanaondoka anasema na mimi ni Samsoni. Sikiliza, Mungu ukisoma kwenye Biblia sio wote walioambiwa wasuke vishada vya nywele kwenye vichwa vyao. Ni watu maalum walioitwa kwa kusudi maalum. Watu wanajichanganya kwa kutokumwelewa Mungu. Ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa utaishi maisha ya utumwa na utatumikishwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika mahali sasa shetani analifanya kanisa kuwa watumwa. Anajaribu kuleta vitu vya hovyo hovyo ambavyo vingine yamkini waliambiwa watu binafsi, lakini wakavichukua wakavipeleka kwa kanisa. Na kwa sababu kanisa ni wavivu wa kusoma neno la Mungu, wanafikiria kwamba hiyo ni fashion Mungu kasema. Wanaishi katika hali ya utumwa, na wakati mwingine wanakuwa kama vichaa kwa sababu wanasema waliambiwa na Mungu. Ni wakati wa kutoka kwenye ujinga huo. Sio wote waliokuwa wanadhiri na sio wote walioitetea Israeli waliokuwa wana vishungi vya nywele kama Samsoni. Na kuna watu wengine wanachukua kama guarantee hiyo, akitaka kufanya ujinga fulani wa kufuga nywele kama kichaa, anasema mimi mtu wa kwanza kuanzisha kuwa rasta ni Samsoni. Yule alikuwa Samsoni. Je, swali la pili, kama wewe unasema ni kama Samsoni, je, wewe una nguvu kama za Samsoni? Mungu anazo nadhiri nyingi na watoto wake. Hana nadhiri moja. Fuatilia. Musa alifanya miujiza mingi kwa fimbo, lakini Yoshua alifanya miujiza mingi kwa neno. Na ndivyo ilivyo. Wewe na mimi ni manabii na wanadhiri wa Mungu. Sikiliza, sio wote waliookolewa wakiwa bado na miaka 12 kama Yeremia au 13 wakaambiwa wewe ni manabii wa mataifa. Hata manabii walikuwa na unadhiri kwa nafasi maalum. Mnadhiri ni yule ambaye amekuja kutimiza agizo la Mungu kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Ni wakati kanisa tusome. Shetani analichezea kanisa kama vichaa. Shetani analiharibu kanisa kama vichaa. Tumekuwa kama vichaa. Watu wanafika mbali kabisa. Eti wanasema hata mafuta kujipaka ni ya shetani. Sikiliza upumbavu huo. Sikiliza, Yesu akiwa kwa Simeoni akila karamu, Mariamu alikuja pale ndani na kichupa cha marhamu. Chupa ya marhamu ni ile iliyokuwa na harufu nzuri ambayo Akaimimina kwenye miguu ya Yesu na akawa anafuta kwa nywele zake. Na Yesu hakumkemea, anamwambia Nikodemo, huyu mama amefanya vizuri, kwa maana ananiandaa kwa ajili ya mauti yangu. Lakini hata wale wakina mama walipokuwa wametoka kule, walikuja kutaka wafunguliwe kaburi la Yesu ili wakamiminie mafuta ya marhamu, mafuta yanayoweza kuleta harufu nzuri. Walikuwa wanaona bwana wao inawezekana wakati huo ananuka. Kanisa, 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 hebu tuwe na akili. Tunapigwa danadana na shetani mno. Mungu anao wanadhiri wengi. Mungu anaweza kukuambia wewe usinywe chai, lakini sio kwa sababu wote wanatakiwa wasinywe chai, ni wewe. Hebu msiwatushe mizigo watu ambayo nyinyi hamwezi kuibeba. Msitafute kusaidiwa mizigo na watu ambayo mlipewa nyinyi. Kaeni na Mungu ambaye mnasema mnamtumikia, muulizeni kwa ufasaha, jambo hili linahusu wote au la kwangu? Mnaliumbisha kanisa na kutusababisha kanisa lionekane kama lisilo na mwelekeo, kama watu wajinga hivi. Lakini sio wajinga. Tuchunguze andiko na neno la Mungu. Bwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Sio uhuru kinyume na neno la Mungu, uhuru ndani ya neno la Mungu. Hakuna unabii unaloweza kulipinga neno la Mungu. Hakikisheni kila kinachosemwa kina kipimo katika neno la Mungu ili muweze kuishi kwa amani na kwa ushindi. Mimi binafsi, Mungu alinipa ratiba ya vitu vya kula na kwa siku maalum. Siwezi kutoka nikasema watu wote mle hivyo. Siwezi. Wakati mwingine Mungu anakupa diet fulani kwa sababu ya tahadhari ya afya yako. Tahadhari ya afya yako. Inawezekana una afya ambayo italeta madhara kesho, kwa sababu Mungu anaamua kukupunguzia baadhi ya vitu fulani ili uweze kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kanisa la leo limekuwa goigoi, linayumbishwa hovyo hovyo kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Tumelishwa vitu vya hovyo hovyo. Tumekuwa kama makinda ya ndege yasiyo na macho, yakisikia tu tawi la mti linachezeshwa linajua mama anakuja ili apewe chakula. Tumepewa mawe na matango mwitu, na leo kanisa limekuwa vipande vipande kwa sababu ya kuto kusimama vizuri na neno la Mungu. Mungu akamwambia wembe usipite kichwani mwake. Wewe umenyolewa nywele, sio kama Samsoni. Wewe una jambo lako la kufanya zuri. Yesu akawaambia Mafarisayo, Yohana alikuwa hali wala hanywi, mkamwita ana nini? Ana wazimu. Mimi nakula na kunywa, mnaniita mlafi. Manake hii ndio dunia. Manake ni nini? Mungu anataka tujifundishe kujua kila mmoja ni mnadhiri kwa nafasi yake, kwa makusudi yake. Jifundishe kumsikiliza Mungu. Kuna sheria na kanuni za mtu binafsi, na kuna sheria na kanuni za watu wote, na kuna sheria na kanuni za jamii iliyoamua kuishi aina fulani ya maisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika kuyatekeleza haya. Mtu wa Mungu, usiwe mtumwa, usichukuliwe kuwa mateka kwa elimu ya uongo inayofundishwa na watu kinyume na utaratibu. Hasa katika hizi zamani za watu wasiotaka kutulia magotini na kufundishwa. Ni kama vile machokorato ananyanyuka tayari kesho anasema nabii, mimi ni mtume. Ndio maana tunakutana na upuuzi mwingi unaloliharibu kanisa. Tugeuze mtazamo wetu, tumtazame Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ni mnadhiri wa Mungu katika nafasi yako. Tulia katika sheria ya Mungu wako ili upokee. Ipo sheria ya binafsi ya kwako na ipo sheria ya Mungu ya watu wote ambayo ni neno la Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninataka kuomba na wale ambao wanataka kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nifuatishe maneno yasema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Leo nimejua ya kwamba mimi ni mnadhiri kwa nafasi yangu. Nisamehe kwa kutokujua na kusimamia haki yangu ili kujua kanuni ya utekelezaji wa mambo unayotaka nitekeleze. Naomba unirehemu katika hili, lakini nipe akili na ufunuo kuanzia sasa, ili niweze kujua mambo halali na yasiyo halali, mambo ya sasa na mambo yasiyo ya leo, katika jina la Yesu. Ondoa jina langu katika kitabu cha wanaoteseka, andika jina langu katika kitabu cha washindi, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Lakini nataka niombe sasa. Kuombe, kuna watu wameumizwa, kuna watu wameteseka, kuna watu wana huzuni. Nataka Mungu alete ufunuo mpya kwako ili uweze kujua kusoma neno la Mungu na Mungu akusemeshe kwa udhahiri ili usiishi kama mtumwa. Wewe ni mtoto wa ufalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako kwanza nikitubu kama kuhani juu ya namna kanisa linavyoyumbishwa na watu wanavyoteseka, juu ya kile kinachoitwa mafunuo na nabii. Naomba toba sana juu ya wanadamu wale ambao wananyanyuka kwa akili zao na hatimaye kuwatusha watu mizigo isiyowapasa. Tusamehe Mungu, tumewadanganya wengi. Lakini leo ninakuja kwako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa matendo yako ya thamani na matendo yako makuu. Ninaomba unifunike e Bwana, na umfunike mtumishi wa Mungu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninasimama nikiachilia neema ya Mungu juu yake, ikamtoe katika kila utumwa aliyotumikishwa, ambayo ni mapenzi ya wanadamu na mapenzi ya kuzimu, ambayo yanataka asifurahie uzuri wa Mungu wake katika utukufu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, zipo sheria nyingine zimesababisha magonjwa na mateso kwa watu wa Mungu. Baba, kuanzia leo fungua akili za watu hawa ili waweze kujua uzuri wako na kwamba wewe Mungu sio fedhuli, ni Mungu wa baraka na baba wa watoto. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio uliosema ni nani aliye kwenu na watoto akiombwa mkate atampa jiwe, akimwomba samaki atampa nge. Ikiwa Mungu watoto wa binadamu wanaweza kupewa vyema na baba yao, basi mimi ninajua umeviandaa vizuri kwa ajili yetu. Tupatie hivyo vitu sasa, ili kanisa lako liwe stable na kusimama katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akutoe kwenye utumwa unaotumikishwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Basi wale wanaotaka kuwasiliana na sisi, utawasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 640, 255 629 920 640. Lakini pia utatupata na 255 718 600 557, 255 718 600 557. Naomba uendelee kushare na kuwashirikisha watu neno la Mungu hili, ili tuendelee kujifundisha, tupate akili na tupate maarifa, tukuze misuli yetu ya rohoni, tusipate kuyumbishwa kama upepo na majani. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment. Endelea pia kutuombea ili tuweze kuleta kitu kilicho bora kwa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine tena kesho. Amen.
Yesu, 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 ulinifia mimi Baba, Yesu wangu, ulinifia mimi Yesu, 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 ulinijua mimi Yesu,